So mambo kati ya Harmonize na Mwakinyo yanazidi kupamba moto huko mtandaoni. Mwakinyo ameshare video hii hapa akimpa onyo Harmonize.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, all jamii ya muslimina. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, all jamii ya Mogadishu family. Nimeendelea kusisitiziwa mara nyingi na kijana wa Kimakonde binti Chimanogo huyo kutoka Nachingwea milimani juu. Hamu yake na shauku yake kulingana na anaosifiwa na mpenzi wake kuona kuwa anaweza ku challenge. Na nafikiri hii tabia yake ya kuwa anataka kujaribu jaribu kila sehemu anapofanya vitu watu imemfanya ameangukia mahali pabaya safari hii. Nawishi awe mfano kwa watu wengine, lakini pia nimkaribishe na ya kwamba upande wetu sisi hatuhitaji elimu, hatuhitaji kujua kusoma na kuandika wala Kiingereza kizuri. Tunahitaji maamuzi na moyo mgumu. Kwa hivyo nikukaribishe, lakini pia nikutahadharishe ya kwamba siku ya fight yangu mimi na wewe ikitokea, huenda wasanii wa mziki pamoja na washabiki wanaweza kuwa washabiki wangu wa kudumu, lakini pia huenda wasanii wa mziki na washabiki wa mziki huenda wakawa maadui yangu wa kudumu. Siombi mabaya, lakini sitamani ifike hatua serikali ya Tanzania itamani na ngumi nazo zifungiwe kama ambavyo iliwahi kutokea awali kwenye serikali ya upande wa wenzetu visiwani. Salamu alaikum.
Sasa baada ya Mwakinyo kuweka video hiyo, Harmonize kwenye Insta story yake alishare video hiyo ambayo inamuonyesha Mwakinyo akiwa anacheza, alafu amemwekea wimbo wa tarabu.
Muda huo sina wa.
Na Harmonize kwenye video hiyo ameandika kwamba mtu mwenyewe anayeongea sasa, hii ndio kazi inayokufaa. Sasa you can imagine kwamba hawa jamaa wamefika katika hii stage ya kutishana, kupigana mikwara kama hii. Mwakinyo umemsikia akisema hapo kwamba anaamini kama hiyo fight yake na Harmonize ikitokea, kuna wasanii na mashabiki wa mziki watamchukia ama wanaweza wakampenda pia, na hapendi ifike huko kwenye masuala ya kufungiwa ngumi kwa sababu anaamini atamfanya kitu kibaya Harmonize. Anasema mtoto wa Kimakonde kutoka Chimanogo, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.